Usioonekana kwa macho, ila ni ulimwengu ambao upo na ni halisi kabisa. Na hili ni moja ya jambo ambalo adui hapendi kabisa tulifahamu vyema. Kuna mengi tunayoyapitia, tunayohisi na kuyaona kwa macho pia. Muda mwingi tunaishia kujiuliza maswali na kuongea maneno kama hivi, huyu kijana ana matatizo gani? Hapendi kabisa kujishughulisha. Haoni vijana waliokuwa kwenye umri kama wake. Ha, unashangaa nini? Hivi hiyo familia huifahamu? Wote ni walevi kuanzia babu mpaka wajukuu. Rafiki yangu, huyu mtoto kachukua akili za baba yake kichwani. Kichwa chake ni kizito. Akifaulu sana basi kapata 30. Kuna muda anajisikia vibaya, ila ndo nifanye nini sasa? We, unaanzisha huduma katika hili eneo? Sidhani kama utaweza. Na mengi tunayazungumza na kuyachukulia kawaida. Ni wachache tunayofahamu. Haya ni moja ya madhihirisho ya yale yanayotendeka katika ulimwengu wa roho. Ungana nami Ana Violet Leodgard ili tujifunze kwa pamoja juu ya uhalisia katika ulimwengu wa roho. Karibuni katika YouTube channel yetu ya God is Real. Leo tunakwenda kujifunza kwa pamoja uhalisia uliopo katika ulimwengu wa roho. Nini basi maana ya ulimwengu wa roho? Ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao hauonekani kwa macho, ila ulimwengu ni halisi kabisa na upo. Ulimwengu wa roho umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho wa nuru, ule ulimwengu ambao wa Mungu pamoja na malaika zake. Tukitazama katika Waefeso 2:6, neno la Mungu linatuambia akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristu Yesu. Kwa hiyo tunaona hapa mimi na wewe kama watu ambao tumeokoka tupo katika huu ulimwengu ambao unaonekana kwa macho ya nyama, lakini pia tupo katika ulimwengu wa roho, tumeketishwa pamoja na Kristu. Kwa hiyo mimi na wewe kama watu ambao tumeokoka tupo katika ulimwengu unaonekana kwa macho, lakini pia tupo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tumeona ulimwengu wa roho wa nuru upo ambao mimi na wewe tumeketishwa pamoja na Kristu. Lakini pia sehemu ya pili ya ulimwengu wa roho ni ule ulimwengu wa roho wa giza ambao ni ulimwengu ule wa adui shetani pamoja na wale malaika wabaya, yani fallen angels au demons. Ufunuo 12 mstari wa 7, neno la Mungu linasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata chini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo tunaona pia huu ulimwengu wa roho wa giza kwamba upo, wa adui shetani, wa Ibilisi au adui shetani. Lakini pia kwenye Waefeso, ukitazama kwenye Waefeso 6:12, neno la Mungu linatuambia, tunaangalia sasa kama ulimwengu wa giza pia kama upo. Kwenye Waefeso 6:12 neno la Mungu linasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi na wapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunaona pia sasa kuna ulimwengu wa giza nao upo. Kwa hiyo tunapoendelea na somo letu tukumbuke kwamba tunajifunza kuhusu ulimwengu, uhalisia ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho umegawanyika katika sehemu kuu mbili: ulimwengu wa nuru, ule ambao una Mungu na malaika zake, na ulimwengu wa giza ambao ni wa adui shetani pamoja na mapepo wabaya. Lakini basi kwa nini tunajifunza juu ya ulimwengu wa roho? Kwa nini mimi na wewe siku ya leo Mungu imempendeza Mungu tujifunze juu ya uhalisia katika ulimwengu wa roho? Sababu namba moja, ili kufahamu kuwa ulimwengu wa roho ni halisi. Mimi na wewe tunajifunza ili tufahamu kuwa ulimwengu wa roho ni halisi. Watu wengi ambao tumeokoka tunafahamu hii Waefeso 6:2, tunafahamu hii Waefeso 2:6 kuwa tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Watu wengi huu mstari tunaufahamu, lakini ni wachache ambao wanafahamu kuwa huu ulimwengu wa roho ni halisi kabisa na upo. Kwa hiyo mimi na wewe tunajifunza siku ya leo juu ya uhalisia katika ulimwengu wa roho ili tufahamu kwamba ulimwengu wa roho upo na ni halisi. Lakini tunapookoka pia tunaambiwa kwamba mtu amezaliwa mara ya pili. Amezaliwa wapi basi? Amezaliwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ni halisi kabisa. Na ili mimi na wewe inatupasa tufahamu, kwa sababu hichi ndio kitu ambacho adui anajaribu kutuzubaisha nacho sana. Watu wengi tunafahamu kwamba tumeketishwa katika ulimwengu wa roho, lakini hatufahamu ulimwengu upo na ni halisi kabisa. Hichi ndicho kitu ambacho adui anajaribu kutuzubaisha, kwa sababu anafahamu mtu aliyeokoka Akifahamu kwamba ulimwengu wa roho ni halisi na akafahamu pia mamlaka aliyopewa katika ulimwengu wa roho, akasimama katika zamu yake, hata muweza kabisa, kwa sababu ulimwengu ni halisi. Hapa anajaribu sana kutuzubaisha, na kitu cha kusikitisha zaidi, wale waliokuwa kwenye kiza wanaamini sana uhalisia juu ya ulimwengu wa roho kuliko sisi ambao tuko kwenye nuru. Ndio maana unakuta mtu akiambiwa afanye kitu fulani, kama mtu yule wa kiza, labda mchawi huko alipo, akiambiwa ukishika hichi kijiti ukikaba unamkaba mtu kweli, unakuta anahangaika nacho kweli, anakaba kweli kweli. Lakini sio sisi wana wa Mungu. Tunapokuta mambo fulani, uombaji wetu unakuwa tofauti. Kuna wengine wanaombaga kabisa, wamekaa vitandani wamejifunika na mashuka, eti anaomba anakemea pepo. Lakini tukishafahamu sasa kwamba uhalisia wa ulimwengu wa roho kuwa ni halisi kabisa, hata sisi pia uombaji wetu unatakiwa uwe wa tofauti, kwa sababu ulimwengu ni halisi na upo kabisa. Namshukuru Mungu, namshukuru Roho Mtakatifu ambaye ametuwezesha mimi na wewe kufahamu ukweli leo. Na habari njema ni kwamba ulimwengu wa nuru una nguvu kuliko ulimwengu wa giza. Ukiangalia tu mfano mdogo, kwa mfano umeingia chumbani umezima taa. Umeingia chumbani kuna giza, taa haijawashwa. Na wewe ukaingia ukawasha taa, kuna utofauti kabisa. Yaani hakuna namna giza inaweza ikacontrol ile light. Hii inaonyesha kwamba ulimwengu wa nuru una nguvu pia kuliko ulimwengu wa nini? Wa giza. Lakini tuangalie kwenye Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza, neno la Mungu linatuambia hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote havikufanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Hapa tunaona sasa kwamba kiza haiwezi kuishinda nuru. Kwenye Waefeso 2:6 tunaambiwa kwamba tumeketishwa pamoja na Kristo. Hii inatuonyesha pia hatuko peke yetu, kwamba tupo na Kristo. Kwa hiyo yale yote unayopitia sasa hivi, usinungunike, usikate tamaa, usivunjike moyo, kwa sababu Mungu wetu ni halisi. Yaani uhalisia wa Mungu ni halisi kuliko hicho ambacho unakipitia sasa hizi. Yaweza ikawa anavyoongea hivi unajiuliza huyu mtu anaongea kitu gani? Yaani uhalisia wa Mungu ni mkubwa kuliko hicho unachokipitia. Na pia tuko pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Tunafahamu kwamba ulimwengu wa roho ni halisi na tupo pamoja na Kristo. Kwa hiyo chochote unachokipitia, Mungu ni halisi kuliko hicho unachokipitia. Roho Mtakatifu amenituma kwako kwamba usikate tamaa, usivunjike moyo, simama katika nafasi yako. Simama katika nafasi yako kwa sababu yule uliokatishwa naye ni mkuu kuliko jambo lingine lolote. Upo pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Simama katika zamu yako. Simama ukaombe na kumuomba Mungu kwa sababu ulimwengu ni halisi kabisa. Mungu ni halisi kuliko jambo lingine lolote. Na hapa na hichi ndicho ambacho kimenifanya mimi na wewe tuweze kushirikiana, tujifunze kwa pamoja juu ya uhalisia huu katika ulimwengu wa roho. Lakini ukiacha hii, tunaangalia pointi namba 2. Kwa nini basi mimi na wewe tunapitia na kutazama uhalisia katika ulimwengu wa roho? Kwa sababu pointi namba 2, kwa nini tunajifunza huu uhalisia juu ya ulimwengu wa roho? Kwa sababu maisha yetu yanatawaliwa na kuongoza kuanzia katika ulimwengu wa roho. Yaani maisha yetu mimi na maisha yangu mimi na wewe yanaongozwa na kutawaliwa kuanzia katika ulimwengu wa roho. Hili ni jambo ambalo tunapaswa kulifahamu pia. Ukitazama katika Yohana 4:24 tunaambiwa Mungu ni roho, nao wamwabuduo wanamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo mambo yote ambayo tunayaona katika ulimwengu wa nyama, haya ambayo unayaona, haya ambayo unayapitia, yanaanzia katika ulimwengu wa roho. Yale yote ambayo unayaona sasa hizi, unasema kuna situation fulani unazipitia zinakuvunja moyo, zinakukatisha tamaa, zinapoanzia zinaanzia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mwongozo wetu wa maisha, hayo tunayaona kwa macho ya nyama sasa hizi hapa katika ulimwengu wa kawaida ambao mimi na wewe tunaishi, yanaanzia na kuongoza katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mimi na wewe tunajifunza juu ya uhalisia katika ulimwengu wa roho ili tufahamu kwamba muongozo wa maisha yetu unaanzia katika ulimwengu wa roho. Na mimi na wewe tukifahamu kama watu ambao tumeokoka kwamba maisha yetu na mwongozo wa maisha yetu unaanzia katika ulimwengu wa roho. Kuna situation ambazo tunazipitia saa hizi hapo, tungekuwa tunajua kwamba tunaanzia wapi kuvunja, tunaanzia wapi kusimama, tunaanzia wapi hizi situation kuzizuia, ni huku katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunayapitia, kama tukifahamu mimi na wewe tukajua kwamba ulimwengu wa roho ni halisi, lakini pia maisha yetu yanaongozwa na kutawaliwa kuanzia huko katika ulimwengu wa roho, basi mambo mengi sana tunayopitia sasa hivi tusingekuwa tunayapitia ndio tunavyoyapitia. Kwa hiyo unaweza kukuta kwa mfano huu mfano mdogo tu, unaweza ukawa umelala ili huu mfano mdogo kuhakikisha kwamba ulimwengu wa roho ndiko huko mambo yanapoanzia, ndipo haya maisha tunayoona kwa nyama yanapoanzia. Unaweza ukatokea tu umeota ndoto, usipoikemea vizuri, kwa mfano umeota ndoto mbaya juu ya jambo fulani, usipoikemea vizuri unakuta inakuja inakuwa halisi. Kwa hiyo inadhihirisha pia kwamba mambo yetu mengi, yani maisha yetu yote yanaanzia huko rohoni. Na unakuta kama kuna hali fulani, kwa mfano labda mtoto wako unakuta mzito kuelewa, kama mtu ambaye unaangalia vizuri, Ukisimama katika ulimwengu, kwa sababu kuna mambo mengine unaweza ukawa umempeleka tuition, umemfundisha kwa namna tofauti tofauti, ila unakuta ukianzia huku rohoni, ukaomba kwa uaminifu, ukasimama katika zamu yako, basi unakuta unabadilisha kabisa ile situation ya mtoto. Kwa hiyo inaonyesha kwamba uhalisia wetu unaanzia huku katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo imependeza Mungu siku ya leo mimi na wewe tujifunze juu ya uhalisia katika ulimwengu wa roho, ili kufahamu maisha yetu haya tunayo face kwa macho ya nyama yanaanzia huku rohoni. Kwa hiyo chochote hicho unachokipitia, kuna vingine una fight kwa kutumia nguvu zako mwenyewe, una fight kupitia labda maneno yako mwenyewe, una fight kupitia hali fulani mwenyewe. Tuanzie huku kwenye rohoni. Tunapoanzia huku rohoni inakuwa very simple, inakuwa kuna urahisi fulani, kwa sababu huku ndipo tunapoanzia, kwa sababu Mungu wetu ndipo alipo huku. Tunaambiwa yule yote anayemwabudu Mungu katika kweli ni yule anayemwabudu katika roho. Kwa hiyo chochote kile ambacho tunakipitia, situation yoyote, inaweza ikawa watu umeshavunjika moyo, umekata tamaa, unasema hapa basi imeshindikana. Hata watu wanaokuzunguka wanasema basi hili jambo limeshashindikana. Nikwambie ndugu yangu, naongea na wewe hivi, nimeagizwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anazungumza na wewe kwamba kila unachokipitia, ukisimama katika zamu yako, hicho unachokipitia sasa hivi ambacho umekivunjikia moyo, umekatia tamaa, ukisimama katika zamu yako kwa uaminifu, kuna utofauti mkubwa sana, kwa sababu kila unachokipitia, kila ambacho umekivunjikia moyo kinaanzia katika ulimwengu wa roho. Pointi yetu namba 3, kwa nini basi tunajifunza uhalisia katika ulimwengu wa roho? Ili mimi na wewe tuwe makini, yani sensitive na wadadisi pia. Ingawa hili linahitaji pia balance, kwa sababu umakini kupitiliza hilo nalo ni tatizo, na ukiwa na umakini mdogo pia hilo nalo ni tatizo pia. Kwa hiyo tunahitaji kubalance huu umakini. Umakini katika nini basi? Katika kile ambacho tunahisi, kile ambacho tunasikia na kuona pia. Inatakiwa tu tuna umakini sana. Kwa mfano unakuta jambo, unapitia jambo unasema, mbona amani ya kwenye familia yangu haikuwa hivi pale mwanzoni? Kuna kitu gani hapa kimetokea? Mbona mtoto wangu mwanzoni alikuwa ana perform vizuri? Kuna kitu gani? Haya maendeleo ya mwanangu mbona hayako vizuri? Kuna nini hapa? Yaani maswali kama hayo ya udadisi, kuangalia vile unavyoenda. Yaani tusio watu ambao tumeokoka tunaenda kanisani tunarudi nyumbani. Sawa, kwenda kanisani ni jambo jema, lakini tusio watu ambao tunakaa tu tunaishi tu kwa kawaida. Inatakiwa pia tuwe wadadisi, kwa sababu katika Mithali 25:2 neno la Mungu linatuambia ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, lakini ni utukufu pia wa mfalme kulifichua lile jambo, kulifuatilia lile jambo, kulichunguza. Kwa hiyo mimi na wewe inapaswa tuchunguze pia, inapaswa tufuatilie yale ambayo tunayapitia. Hii hali imekuwaje? Uombaji wangu umekuwaje kuwaje? Unapokuwa mdadisi inakuwa rahisi sana kufahamu ulimwengu wa roho unatoa taarifa gani, lakini pia kitu gani, solution gani unatakiwa uchukue katika ile taarifa ambayo unaipokea kutoka ulimwengu wa roho. Tukitazama katika Zaburi 32:8, neno la Mungu hapa linatuambia nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoienenda, nitakushauri, jicho langu litakutazama. Kwa hiyo pale tunaposhauriwa unakuwaga uko sensitive kusikia kile Mungu ambacho anakushauri. Pale anapokuelekeza Mungu tunakuwaga sensitive. Kwa hiyo usipokuwa na umakini, kuna taarifa ambazo katika ulimwengu wa roho tunazipokea, unakuta unakuja kuzipata muda ushapita, mambo yashafika mbali. Kwa mfano kama ulikuwa kuna hali fulani amani ilikosekana kwenye familia, haukuwa sensitive before, unakuja kugundua later mwenzako ashaondoka na begi, mwenzako ashachukia kiasi kwamba kulipea tena inahitaji utumie effort nyingine zaidi. Lakini kama tunapokuwa sensitive, unapoona tu mabadiliko, unajua hapa kuna kitu, unajua hapa natakiwa nigeuze uso wangu nimtafute Mungu. Kwa hiyo mimi na wewe, Roho wa Mungu anataka tufahamu kwamba pale tunapokuwa sensitive kunakuwa na utofauti, yani kuna hali fulani inakuwa tofauti. Lakini tukiangalia katika Danieli 9, tuangalie namna gani Daniel alivyokuwa sensitive na akafahamu wakati ambao alikuwepo. Kwenye Danieli 9, Danieli 9 mstari wa kwanza. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Medi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii na kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamweleza Bwana Mungu uso wangu, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Kwa hiyo tunaona hapa Daniel kama asingekuwa mtu anasoma neno la Mungu, kama asingekuwa mtu mfuatiliaji, asingefahamu hii season ambayo alikuwepo, asingechukua hatua ambayo alichukua. Tunaona kwa Daniel baada ya kuvisoma vitabu akafahamu kwamba hii season aliyokuwepo ilikuwa season ambayo Nabii Yeremia Alishatoa unabii fulani. Kwa hiyo hapo tunaona si mimi na wewe pia inapaswa kuwa sensitive, inapaswa kuwa watu ambao tunafuatilia ile taarifa ambazo tunazipata katika ulimwengu wa roho, yale maisha ambayo tunayapitia, tuwe tunajua hichi kitu kinakuwaje, hapa kumekuwa na kitu gani. Kwa hiyo tunamuona Daniel hapa alisoma vitabu akafahamu, akachukua hatua, akafunga mfungo wa siku 21, alimuomba Mungu na Mungu akajibu maombi yake. Vivyo hivyo mimi na wewe pale tunapokuwa sensitive, tukachukua hatua, tukausogelea uso wa Mungu, Mungu pia huwa anajibu. Kwa hiyo mimi na wewe kama watu ambao tumeokoka tunajifunza uhalisia katika ulimwengu wa roho ili pia kuwa wadadisi. Pale tunapofahamu ulimwengu wa roho kweli ni halisi, maisha yetu yanakontroliwa na kuongozwa kuanzia kule katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunapokuwa sasa na huu udadisi, tunapokuwa makini, unakuta kuna situation ambazo tulishazifikia kwa sasa tusingezifikia kama tungekuwa wadadisi hapo before. Simama hapo hapo ulipo, endelea kutafuta uso wa Mungu ukabadilisha ile situation ambayo unaipitia. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Lakini pointi yangu ya mwisho, ya nne na ya mwisho, kwa nini basi tunajifunza uhalisia katika ulimwengu wa roho? Ili mimi na wewe tufahamu tunahitaji mahusiano ya karibu sana na Roho Mtakatifu. Mimi na wewe kama watu ambao tumeokoka tunahitaji sana msaada wa Roho Mtakatifu. Hili inapaswa tulifahamu, kwa sababu watu wengine wanahisi tu wokovu ni wa kawaida. Tunamhitaji sana Roho wa Mungu atusaidie, kwa sababu haya yote niliyozungumza ni mafunuo bado ya Roho Mtakatifu. Kama mimi na wewe hatutakuwa karibu na Roho Mtakatifu, kama hatutakuwa na mahusiano mazuri, kama wokovu wetu hautakuwa wa kumaanisha tukapata kuwa na mahusiano ya karibu na Roho Mtakatifu, itakuwa ngumu sana kusolve mambo mengine. Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu kwa sababu haya yote hatufanyi kwa nguvu na kwa akili zetu, bali kwa yule Roho aliyokuwa ndani yetu. Lakini hili lisikuvunje moyo wala lisikukatishe tamaa. Kama umesikia leo, ilikuwa ni mpango wa Mungu wewe usikie leo. Pale pale ulipo, katika hiyo hali yoyote uliokuwepo nayo, bado endelea kuwa makini, bado mtafuta uso wa Mungu, bado unaweza kubadilisha hii hali. Hata kama unahisi umechelewa, bado hujachelewa, kwa sababu wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Nafahamu Mungu amekusudia uweze kusikia jambo hili leo. Basi kwa wakati huu tuangalie igizo ili tuweze kujifunza ni namna gani ulimwengu wa roho unavyofanya kazi.
Tunaona Mama Jack na Mama Diana wakiwa wanapiga stori huku wakielekea hospitali. Mama Jack alikuwa akilalamika juu ya mtoto wake Jack. Sijui nifanye nini juu ya Jack, Mama Diana muuliza. Kwa nini Mama Jack? Mama Jack akamjibu, yaani mwanangu amekuwa mzito mno darasani. Hivi jana niliitwa shuleni nikaambiwa nijitahidi kumfundisha, vinginevyo kiendelea hivi mwakani mtihani wa taifa darasa la 4 itakuwa changamoto. Yaani sitaki hata kufikiria mambo haya. Sijui hata nifanyeje. Nimemwanzisha tuition namfundisha pia, lakini sioni mabadiliko yoyote. Ila sishangai sana Mama Diane, mimi mwenyewe nilivyokuwa shuleni nilikuwa mzito hivyo hivyo. Kitu kizuri Mama Diane alikuwa ameokoka na alifahamu uhalisia juu ya ulimwengu wa roho na namna unavyofanya kazi. Mama Diane akamuuliza Mama Jack, hata wewe pia ulikuwa mzito kuelewa shuleni? Mama Jack akamjibu, ndiyo, nilikuwa mzito kweli kweli. Nakumbuka mama alikuwa akinisisitiza kusoma kweli kweli. Siku moja aliniambia, jitahidi sana mwanangu, isije ukawa kama mimi. Hata mimi mama yako nilikuwa mzito kweli, yaani Bibi Jack. Mama Diana akamwambia, we Mama Jack, jitahidi kuwa mdadisi pia kama mtu uliokoka. Mara nyingi kuna changamoto tunazipitia kwa kukosa udadisi na kutoelewa ile mamlaka ambayo tumepewa kupitia Kristo katika ulimwengu wa roho. Ukirudi nyumbani, ukipata utulivu, omba na uvunje. Hii ni roho. Usipende kusema kuwa mwanao ni mzito kama wewe. Hii ni taarifa unaopeleka katika ulimwengu wa roho. Inahalalisha kila anachopitia mwanao. Muombee mwanao na ukiri kuwa mwanao ni kichwa wala sio mkia. Huu mstari si unaujua? Mama Jack akajibu, naujua. Mama Pendo akamalizia, unaujua rafiki yangu? Na ni wa kwako, haijalishi kujua ahadi za Mungu peke yake. Tuzikiri na kuziishi. Ghafla kwa mbele yao, kwa mbali wanamuona jirani yao Baba Duncan. He, yule Baba Duncan? Mama Jack akajibu, ndio yeye. Yaani yule baba sijui kakosa nini jamani. Ana kazi nzuri, ana mke ametulia pia, ila sijawahi kumuona akiwa mzima. Muda wote namuona akiwa amelewa hivyo hivyo. Mama Diana akamalizia, kwa kweli na kinachonisikitisha zaidi, Muda mwingine analewa, anafika mpaka kwake ila analala mlangoni. Mama Jackie akasema, nilisikia juzi alikutwa kule kwenye ule mtaro kule bondeni amelala jamani. Mama Diane akaendelea, ningekuwa nimemzoea mke wake, ningejaribu kuongea naye. Najua ni mwanamke aliyeokoka ila sijamzoea. Huwa namuweka kwenye maombi pia. Naomba sana Bwana Yesu afungue ufahamu wake. Najua kuna kitu hakiko sawa. Yaani Mama Jackie, tokea nifahamu uhalisia uliopo katika ulimwengu wa roho, nimegundua kuokoka ni jambo la thamani sana. Kumjua Kristu kumetuweka huru katika kila eneo. Natamani kila mtu angelifahamu hili. Mama Diane hakuweza kuongea na mkewe ila alikuwa akimwombea. Na Mama Duncan alichoshwa sana na tabia ya yule mmewe. Ikafika kipindi wakawa wanagombana kila mumewe anaporudi nyumbani. Alihisi kumwelekeza na kutumia nguvu zake mwenyewe angeweza kumsaidia mume wake. Baada ya muda kupita, akiwa kwenye hali ya kukata tamaa na kuvunjika moyo, akapata neema ya kusikia juu ya uhalisia uliopo katika ulimwengu wa roho na kufahamu maisha yetu huanzia rohoni. Pia akatambua kuwa anayo mamlaka katika ulimwengu wa roho aliyopewa kupitia Kristo. Alisimama kwenye maombi kwa kumaanisha, Shetani, inatosha. Nimeijua kweli na kweli hii imeniweka huru na kuamuru sasa katika jina la Yesu, toka nyumbani kwangu, toka kwenye ndoa yangu. Aliomba, aliomba kwa kumaanisha, aliomba na kuvunja, na ushindi wake ulipatikana kwa kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa hiyo leo imempendeza Mungu na nashukuru Mungu kwa sababu tumeweza kusikia hili. Ulimwengu wa roho ni halisi, lakini ulimwengu wa nuru ndio ulimwengu uliokuwa na nguvu kuliko ulimwengu wote. Pale ulipo, simama tena. Simama tena mwana wa Mungu. Simama tena, inawezekana. Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Pale pale ulipo wewe saizi, katika situation hiyo unayopitia, simama tena kwa sababu umeketishwa pamoja na Kristo. Nguvu iliyokuwa ndani yako ni kubwa kuliko hiyo unayopitia. Hali unayopitia maisha, unayopitia kwa sasa ya maisha, haina, yani uhalisia wake ni mdogo sana. Yani haina nguvu kama nguvu ambayo Mungu yuko nayo. Nimeagizwa kwako na Roho Mtakatifu. Nimeagizwa kwako kukuambia kwamba unaweza, bado inawezekana. Simama tena ukamwombe Mungu. Simama tena ukasimame katika nafasi yako. Bado inawezekana. Bado unaweza kushinda hicho unachokipitia. Bado unaweza kufika kule ambako ulikuwa unatarajia kufika. Hapo ulipo kuna watu labda wanakuvunja moyo, wewe mwenyewe labda umekata tamaa au mazingira tu unaona sitaweza tena. Nakwambia ile nguvu iliyokuwa ndani yako, ile mamlaka ambayo tumepewa na Kristo ndani yetu ni kubwa kuliko hiyo kiza ambayo inakuzunguka. Ni kubwa kuliko hiyo stress na hiyo situation ambayo unaipitia. Simama katika zamu yako. Tuinamishe vichwa vyetu tumuombe Mungu. Bwana Yesu, nashukuru kwa sababu ya neema ambayo umetupatia Mfalme. Umetupa nguvu ya kuweza kulisikia neno hili Mfalme. Hatukuweza kulisikia tu kuweza kufahamu kwamba ulimwengu wa roho ni halisi. Tumesikia ili tukaweze kujua pale tunaposimama katika mamlaka zetu, uwezo wa kushinda tunao kwa sababu u pamoja nasi Jehova. Asante kwa sababu naona watu wale wakiwa wamesimama tena kwa kumaanisha, wakipata kuvuka katika kila eneo ambalo walikuwa wamekwama Mungu. Asante kwa sababu najua wewe ni Mungu wa baraka. Hukuvusha kipindi hichi bure Mfalme. Ulivusha kwa season na kusudi. Ulikuwa unajua tunakwenda kuvuka katika eneo lingine Mfalme. Asante kwa sababu najua wewe ni Mungu wa rehema, Mungu ambaye ulituokoa kupitia mwanao Yesu Kristo. Nafahamu tunakwenda kuvuka kwa viwango vya kipekee na vya utofauti. Asante kwa sababu najua wewe ni Mungu uliokuwa umekusudia Bwana. Hata tunapokwenda kumaliza kipindi hichi Mfalme, najua bado utakwenda kuendelea kuongea nasi, ukapate kutuvusha katika kila situation ambayo tumekwama. Tunakwenda kuharibu kila zile taratibu ambazo adui alikuwa amejenga katika tashi zetu, ukapate kutuvusha. Hata wale ambao wanakwenda kufanya maamuzi Jehova, ukapate kuwashika na mkono wako Bwana. Asante kwa sababu najua wewe ni Mungu unayeweza na kutenda kwa uaminifu. Nami nimeomba kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Asanteni kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hichi. Usiache kusubscribe, kulike na kushare ili kuendelea kupata YouTube channel yetu. Ubarikiwe sana.